Hizi siku mbili tatu tumekuwa na swala kubwa sana la Aziz Ki. Na mimi naamini, sijui wewe, lakini naamini Aziz Ki watu wamemuona na uwezo wake baada ya kucheza na Simba, mechi ya Simba na ASEC. Sijui kama kuna watu walikuwa wanamfuatilia huko nyuma, lakini baada ya mechi hiyo ndo mambo yakaibuka ya kuhitajika na kadhalika. Hizi siku mbili tatu ulivyokuwa unaona mcheche huko mtandaoni, ulijisemesha nini kwako kwa upande wako juu ya swala la Aziz Ki kuja mara Simba mara Yanga mara kuja kucheza Tanzania?
Ni kawaida. Ni kawaida. Unajua Simba imeleta kitu fulani tofauti kidogo Tanzania. Imeweza kupulls timu kubwa zinakuja na watu wanaona wachezaji. Lakini Afrika ina wachezaji wengi tu wazuri. Ni bahati mbaya ni kwamba hatuwaoni. Na kama sio mfuatiliaji wa mpira wa Afrika huwezi kuona kabisa. Na Tanzania kuna hii kitu kwamba mteja akionekana akija akafunga goli watu wote wana bwana tunamtaka. Simuelewa, hiyo ndio shida sasa. Umeelewa? Lakini wachezaji wako wengi Afrika wazuri. Na of course Aziz Ki mchezaji mzuri, yule Kanoti ni Konate.
Konate ndio.
Konate mchezaji mzuri. Kwa sababu unajua acha tu mechi ambayo unacheza nao. Lakini unajaribu kumwangalia. Kwa mfano yule Adebayo mchezaji mzuri. Lakini he is not an exceptional player. Naomba unielewe. Sio mchezaji mbaya, lakini sio exception player. Hata ukiangalia mule mule kwenye timu yao ya nani ya Niger. Au ukiangalia kwenye timu yake ile ile ya nini ya Gendarmerie, kuna wachezaji ambao ni wazuri kuliko yeye. Lakini sisi kwa sababu tumejizero in na afu inaonekana promotion ni kubwa kwa watu wote wanazungumzia mtu mmoja.